Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, je, nini maana ya istau anaposema imamu kuwaambia maamuma katika kujiandaa kuingia katika sala? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Qawlu al-imami lilma'mumina istawu fa innahu ya'muruhum bitaswiyati as-sufufi. Kauli ya imamu anaposema kuwaambia maamuma katika kuandaa kuingia katika sala, kuambia istau, maana yake ni kuambia kwamba waweke sawa swafu zao, kwa maana wakae sawa kwa kunyoosha swafu zao, kwa sababu istawa na sawa na sawa vina ukaribu vitu hivyo katika upande wa kimaana, kwa maana ya kuweka sawa na kulinganisha, yani kutokuwepo kupishana katika ule usawa wa ile khat au mstari au alama inayofanya aqdama almusallina litakuna mutasawiyatan min haythu atrafu alasabi' alkhat alladhi yashtarikuna fihi, ni kwa sababu ya kuweka usawa ile safu, ile miguu yao ilingane kwa usawa kwa upande wa mbele, yani katika vidole vyao vya miguu lazima wawe sawa katika ule mstari ambao unakusanya wote katika kusimama khalfa imamihim, nyuma imamu wao. Na hili jambo pia limekuja katika sunna, katika hadithi iliyopokewa na sahaba Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama fi salati qal hakadha wa hakadha an yaminihi wa an shimalihi, yani kana yaqul istawu. Madha yaqul? Thumma yaqul istawu wa taadalu. Hii ni riwaya. Anasema Anas radhiallahu anhu kwamba alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisimama katika swala, basi anasema hakadha na hakadha, yani kulia na kushoto kwake, kwa kuelekea maamuma pande mbili katika safu, kulia na kushoto, kisha anasema istau wa taadalu. Pia ziko riwaya nyingine istau wa atadilu, istau wahadhu baina manakibikum, na ziko baadhi ya riwaya katika hizo zina ikhtilafu katika usahihi wake, lakini kubwa ni kusema istau au istau wa taadalu au istau wa atadilu, yote inakubalika, kwa sababu lengo ni kuwahimiza watu maamuma wapange swafu vizuri katika swala zao ili swafu zao zisiwe zimejipinda. Na tambihi nyingine vile vile, baadhi al-a'immati yukhti'una fi an-nutq bihadhihi al-ibara fayaquluna ahyanan istawu sufufakum, wa hadha khata. Fa idha ata bismi as-sufufi fa innahu yaqulu fi kalamihi sawu sufufakum, sawu sufufakum. Baadhi ya maimamu wanakosea kutamka ibara hiyo ya istawu wanapotia neno mbele kule sufufakum. Ikitumika neno sufufakum, yani safu zenu, basi huku mwanzo haiji ibara ya kusema istawu, ni lazima ije sawu, sawu sufufakum, yani ziwekeni sawa safu zenu. Ukisema istawu kwamba kaeni sawa, na kilugha istawu ni kitendo ambacho kimejitosheleza. Kitendo hicho hakihitaji mtendewa, kwa kuwa ni kitendo cha ulazima katika maana, hakihitaji kutaja mtendewa, kinahitaji mtendaji tu. Istau, kaa sawa. Lakini sawu, yani weka sawa. Nini weke sawa? Sufufakum, safu zenu. Kwa hivyo ukitumia sawu, sema sawu sufufakum. Ukitumia istau, sema istau peke yake, au istau waatadilu au wataadalu. Hivi ndivyo sunna, na wengi pia katika maimamu huwa Hawazingatii kusema hilo neno, na maamuma pia wanakuwa wengine hawasikii ile ibara kwa sauti ndogo ya imamu. Lakini jambo la wajib ni maamuma kujua wajibu wa kuweka sawa safu yake binafsi yake, sawa sawa imamu amesema au hakusema. Na imamu alayhi yaltazima bitadhkiri almu'mina bihadha al-amri liannahu sunnatun thabitatun anhu alayhi salatu wassalam, kwa sababu imamu pia naye na wajibu wa kutamka ibara hiyo kwa kukumbusha maamuma na kutazama kulia na kushoto, kwa sababu hilo jambo ni jambo la sunna lililothibiti kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Wallahu ta'ala alam.